Kajala pia ameizungumzia swala la watu wengi kusema kwamba Paula sasa hivi ameshika ujauzito. Tumsikilize Kajala.
Nasikia sana hiyo mimi ana ujauzito nini, na Baba Levo aliliongelea akasema kwamba Ciara mke wake Baba Levo pamoja na Paula wote ni wajawazito.
Nipo karibu sana na ile familia. Sana kuliko labda mtu mwingine yoyote ambao sisi wa mjini.
Amesimama hivi, nimeangalia kitambi cha nani?
Yaani
Kitambi cha Paula.
Paula sio mjamzito. Yaani sio mjamzito kabisa. Yaani hajawahi pia kushika mimi ujauzito wa Marioo. Unaweza kuamini?
Mbona watu wanasema jamani?
Kusema kupo, kusema kupo. Wanatamani haja uongo bwana.
Kashakutwa hospitali huko.
Na wewe si ulisema?
Haja uongo, uongo.
Wewe si ulituambia hapa?
Mimi nasema kwa utashi wangu, labda nilisema kwa, ilikuwa ni mudi yangu kusema hivyo. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa natengeneza attention ya kile kitu ambacho tunajua tunaenda kukifanya kitu gani.
Okay.
Umeona hata Marioo kabla ya ufunguzi wa duka aliposti akampa hongera, lakini watu wengi hawakujua kitu gani kinaenda kufanyika, walikimbilia tu kwenye ujauzito.
Congratulations.
Ali Baba Levo naye akadandia gari kwa mbele, akasema, akaenda kucomment akasema mtoto sijui wa kiume sijui mtoto wa nini. Hawakufahamu, walisoma caption juu, lakini tulikuwa tunafahamu kitu gani na lengo lake lilikuwa ni nini. Lengo lake lilikuwa ufunguzi wa duka. Paula ni mtu anayependa style yake kubwa. Sasa nawaambia Paula ni kula. Jamani, Paula kama tunda. Kula dida. Nikasema wewe mtoto utakuja kufia kwenye viungo vya maharage.
Ana.
Anapenda kula, starehe yake kula. Na nimwambie na wewe una unene mbaya na hivi upendi mazoezi, utakuja kuumuka vibaya. Paula anapenda kula. Paula hana ujauzito na hajawahi kushika ujauzito.
Yaani kula vipi? Yani anaweza kumaliza sahani nzima ya chakula.
Yaani yupo hivi anakula kidogo kidogo, lakini ndo anakula sana. Ogopa anayekula kidogo kidogo. Saizi amekula dakika 5 tena ameona kitu amechukua amekula sio dakika 5 hivyo. Yaani mtu wa udambu udambu, kula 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 hivyo.
Kula kula. Okay, tumsikize mama yake kwanza.
Ha, tumsikilize mama yake.
Tumsikilize mama yake.
Omari aliposti kama kumpongeza Paula kwa ajili ya kufungua duka, lakini kwa sababu tayari binadamu walikuwa tayari wana hizo vitu, Paula na ujauzito, Paula na ujauzito, kwa hiyo wamejijibia wenyewe, na sisi inabidi tuwaangalie tu kwa sababu wao ndo wanaongea, lakini sisi tunachojua Omari alikuwa anaongelea kuhusu duka. Nyinyi mnavyomwona ni mjamzito. I think vijijini watu wanazaa hata na miaka 15, 14 wanazaa hivyo. Kwa hiyo tusitake kujaji kwa sababu tuko mjini au kwa sababu Paula anaonekana kwenye mitandao mkamjaji. Mngeenda kwa jaji na watu vijijini ambao wanazaa na miaka 14, 15. Do you get my point? Yeye mwenyewe akiona ni muda wake anataka kuzaa, utamwambia enda katoe. Niende nikafungwa na serikali kwamba nimemtoa mtu mimba. Hiyo kesi sitaki, nina dhambi zangu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye anahisi huu ni muda wake anataka kuzaa, mwacheni azae.
Kanenepa.
Nimenenepa maisha magumu.
Raha za bwana Omari.
Na nikiwa nayo mtaona kwa sababu mimba haijifichi.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.